Mtazamaji wa Jibu News TV, ikiwa ni Machi 9 mwaka 2024, RC Saccos tawi la Tegeta wametembelea kituo cha kulelea watoto kinachojulikana kwa jina la Huruma Children's Home kilichopo eneo la Goba Zahanati jijini Dar es Salaam. Kumbuka msingi wao wa saba unaitaka RC Saccos kuihudumia jamii kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kutimiza ama kutendea kazi msingi huo, RC Saccos tawi la Tegeta wakaamua kupeleka mahitaji mbalimbali katika kituo hicho. Pamoja na mambo mengi yaliyofanyika kituoni hapo, tumefanikiwa kufanya mahojiano na meneja wa RC Saccos, lakini pia tukazungumza na mwenyekiti wa RC Saccos tawi la Tegeta. Ninayekuletea matangazo haya mimi naitwa Azizi Mlangwa. Tafadhali sana endelea kufuatilia Jibu News TV ili uweze kupata matukio mbalimbali yakiwemo haya yaliyofanywa leo na RC Saccos tawi la Tegeta. Karibu sana.
Sana kuwaona na asanteni kwa upendo kutukumbuka sisi. Yes, kwa jina naitwa Dibogo William Kitangwa. Namshukuru Mungu kwa neema yake kunipa nafasi ya kutunza watoto wake hawa. Ya kituo chetu kinaitwa Huruma Children's Home, na huduma hii ilianza rasmi mwaka 2006. Kwa hiyo Mungu akipenda, mwaka huu itakuwa ni mwaka wetu wa 18 katika shughuli ya malezi. Inaonekana ni muda kidogo, lakini kwenye malezi hakunaga uzoefu. Kila wakati tunajifunza kutokana na mazingira, kila mtoto. Mwaka 2006 tulikuwa eneo ya Ubungo Msewe, tulipanga kule. Kufika mwaka 2009 tulikuwa na watoto 16, 8 wa kiume na 8 wa kike. Sijui kwa nini ilitokea hivyo. Lakini 2009 Januari tulihamia hapa Goba. Hao waliokaa hapa wote hakuna hata mmoja aliyeishi Ubungo Msewe. Yes. Na wengine wapo wako masomoni, wengine wametoka ni wakubwa sasa. Tulioanza na hao wote walioko hapa ni Wagoba hapa. Kwa hiyo 2009 tulihamia hapa Goba. Kwa hapa ni nyumbani kwetu. Ya, tulianzia nyumba kule juu, baadaye tukajenga hii nyumba. Hii ni nyumba ya wasichana ambao tupo kwa sasa. Tokea muda huo mpaka sasa tumeshahudumia watoto wengi sana. Na kuna wengine ambao wameshamaliza malezi, wengine wana ndoa zao, wengine wameajiriwa na kujiajiri, na wengine bado wanatafuta. Nashukuru Mungu sana kwa kibali hicho. Mafanikio ni mengi sana kwa vile ambavyo watoto wetu sisi tunawalea katika misingi ya kumjua Mungu kwa kweli. Niliyesimama hapa ni mtumishi na watoto katika matabaka mbalimbali, lakini tukiwa ndani ya nyumba hii tunamwabudu Mungu mmoja. Yes. Na natamani sana waweze kumjua huyo Mungu ambaye anawalinda na anawatunza. Ya, mafanikio ni kwamba kama vile mnavyowaona wanakuwa, wanafikia malengo yao. Wapo ambao katika level ya shule ya msingi, sekondari, O level na A level, ngazi ya diploma na ngazi ya degree. Kwa wote walioko hapa ni wanafunzi katika ngazi mbalimbali ya elimu. Na tunashukuru Mungu sana katika hilo. Walio wakubwa wengi hapa wamekwisha okoka na kujua namna ya kumtumikia Mungu ndani ya wokovu, na tunashukuru Mungu pia kwa hatua hiyo. Lakini pia kuna baadhi ya changamoto za hapa na pale ambazo hizo tunamshukuru Mungu kwa sababu ni sehemu ya malezi. Baadhi ya changamoto ambayo tunayo kwa sasa ni hapa tulipo ni nyumba ya watoto wa kike. Nyumba hii ina uwezo wa kupokea watoto 24 tu. Na hiyo nyumba ya katikati hapo ni kwa ajili ya watoto wa kiume, lakini kwa sasa wameongezeka na wengine wamekuwa ni wakubwa, tukalazimika kutafuta sehemu na kupanga nje. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kwa sasa tuna mkakati wa kujenga nyumba ya watoto wa kiume. Tunashukuru sana vile Mungu anavyotusaidia kuchanga matofali, na mpaka sasa tunashapata mchanga pale, tumeshaweka tofali pale kama 1000 na tunaendelea kutafuta hapa na pale ili tuweze kujenga. Tuna imani kubwa kwamba hadi mwaka huu kuisha inawezekana tukawa ndani ya nyumba yetu. Yes, ili na wao pia waweze kupata sehemu ambayo inafaa wao kuwepo.
Jambo ambalo naweza kumshukuru Mungu kwamba hiyo miaka yote 18 ya huduma hii watoto hawa hawajawahi kulala njaa. Na sisi hatuna donors kutoka nje, tunahudumiwa na Watanzania kama hivi. Hii ni neno ambalo nasema kama ni deni langu kwa Mungu, kwa Watanzania, vile ambavyo wamekuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba feni inawaka siku zote, maji yanapatikana, chakula watoto wanakula na wanavaa mavazi, na wanaosoma shule tunachangiana ada na kila kitu kinaendelea. Hili ni shukrani kubwa sana ambayo ninasema na kumshukuru. Mambo ni mengi ambayo siwezi kuelezea kwa muda huu mfupi, isipokuwa watoto wetu hawa tunawapokea kutokea ustawi wa jamii, ndio wanaotuletea watoto. Na hawa watoto kila mmoja na background yake, na hiyo background inafanya wengine wanakaa kwa muda mrefu sana, wengine wanakaa kwa muda mfupi, kutokana na taarifa ambayo iko nyuma yake. Yes. Kwa hiyo wote wanakuja kutoka kwa idara ya ustawi. Tunayo mengi ya kumshukuru Mungu, lakini naomba kwa machache haya niishie hapo na kuwakaribisheni sana. Endapo kama kuna mtu atakuwa na swali, nataka kujua zaidi, nafikiri yuko hapa, unaweza ukauliza, naweza kusaidia kutoa majibu. Karibuni sana, tunawapenda.
Asante sana. Asante sana. Sasa mimi nataka tujifunze maswali 6 kutoka kwenye huo mstari. Yakiwa 7 mtanisamehe. Ila tunajifunza maswali mangapi? Nimesema maswali mangapi? 6. Yakiwa 7? Yakiwa 7? Asante sana. Maswali 6. Swali la kwanza, kwanza kabisa kitabu hicho kinatufundisha kwa habari ya upendo wa Mungu kwa ulimwengu, si ndio? Tunaye Mungu ambaye anatupenda. Tunaye Mungu ambaye anatujali. Yeye ambaye haangalii nani yukoje, nani yuko kwenye mazingira yapi. Tunaelewana? Mungu ni Mungu wa wote, ni Baba wa wote, anatupenda sisi sote. Sasa swali la kwanza ambalo tunaanza kujifunza linasema ulimwengu ni nani? Maana pale Biblia inatuambia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Sasa swali la kwanza ambalo tunajifunza, ulimwengu ni nani? Jibu lake ni kwamba ulimwengu ni mimi na wewe. Ni nani na nani? Mwanadamu ndiye mwakilishi wa ulimwengu. Mara zote ukisoma Biblia unaona ya kwamba mwanadamu anapokosea anasababisha na vitu vingine vyote vinaharibika. Mahali pengine Biblia inasema kwa ajili yako nchi imelaaniwa. Adamu na Hawa walipomtenda Mungu dhambi, wakasababisha hata dunia kuharibika, wakasababisha dunia kuisha. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanadamu ambaye ndio mwakilishi wa nini? Wa ulimwengu. Kwa mwakilishi wa ulimwengu anapoharibika, ulimwengu unaharibika. Kwa hiyo mimi na wewe ndio ulimwengu. Sawa? Sasa kama mimi na wewe ndio ulimwengu, maana yake Mungu alitupenda sisi. Sawa eh? Mungu alimpenda nani? Kwa hiyo katika maisha yetu yote tunayokuwa, tujitahidi sana kukua katika kumpendeza Mungu. Uwe na uhusiano wako wewe mwenyewe binafsi na nani? Uwe na ushirika wako mzuri kati yako wewe na nani? Na Mungu. Ukifanya hivyo, maisha yako Mungu atayabariki. Swali la pili, alimtoa nani? Maana Biblia inasema hata akamtoa mwanae wa pekee. Huyo mwanae wa pekee ni nani? Ni nani? Ni Yesu Kristo, si ndio? Mungu alimtoa Yesu Kristo ambaye ndiye mwanae wa pekee. Alimtoa Yesu Kristo. Ukisoma mahali pengine Biblia inasema kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba milele, Mfalme wa Amani. Kwa hiyo aliyetolewa ni Yesu.
Na swali la tatu, ametolewa kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili yetu, si ndio? Ametolewa kwa ajili ya nani? Ya kwetu. Yesu amekuja kwa ajili yetu. Kisoma kwenye Mathayo 1 anasema kwamba usihofu kumchukua Mariamu, maana yeye atazaa mtoto na wewe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu amekuja kwa ajili yetu, hajaja kwa ajili ya watu wengine, ila ni kwa ajili yetu. Sema Yesu amekuja kwa ajili yangu. Jipige pige mwenye kifuani Bwana, Yesu amekuja kwa ajili yangu. Mpaka kifua kisikike, Yesu amekuja kwa ajili yangu. Bado kuna mtu anajihurumia, Yesu amekuja kwa ajili yangu na ni wa kwangu. Asante sana. Kwa hiyo lazima ujue hivyo kwamba Yesu amekuja kwa ajili yangu. Na unapokuwa katika maisha yako yote, sema Yesu amekuja kwa ajili yangu. Lakini swali la nne ambalo tunajifunza, tumeambiwa kwamba ili kila mtu amwaminie asipotee. Sasa tunajifunza swali la nne linasema ni kwa nini Yesu alikuja? Yesu alikuja ili atupe uzima milele. Alikuja ili atupe nini? Kwa sababu Adamu alipomtenda Mungu dhambi pale bustanini, alisababisha ule uzima ukaondoka. Unajua Adamu alikuwa na ule ushirika na Mungu, eh? Wanaongea na Mungu, wanabadilishana mawazo na Mungu. Hebu naomba tujaribu kufikiria. Kwa mfano, mkurugenzi wetu amekaa hapo sasa hivi na sisi wengine wote tumekaa hapa, alafu ghafla tukasikia kishindo ti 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 ti. Tunaangalia hivi mlangoni, tunaona ni Mungu ametokea. Alafu Mungu anapofika hapa anasema, wanangu, nimekuja kuongea na nyie. Ungesemaje? Eh? Au ungesemaje? Hebu mgeukie mwenzio, muulize, vipi kama Mungu angekuja sasa hivi? Ungesemaje? Sasa ni Adamu alikuwa na ule uwezo, unashangaa Mungu amekuja, anaanza kupiga stori na Adamu. Hawa mnaendeleaje hapa bustanini? Ni nini mbaya? Kuna mnyama yote amewasumbua? Unaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anaongea nao. Akimaliza, haya kwa hili mimi ngoja niondoke zangu. Mungu anafanyaje? Mungu anaondoka. Sasa Adamu baada ya kutenda dhambi, maana yake alimzuia Mungu asifanyeje? Asije tena. Baada hapo nini kilitokea? Ndio Yesu sasa alipokuja aliuleta uzima wa milele. Na mpaka sasa ukiisha okoka, kama ambavyo mkurugenzi ametushuhudia kwamba kuna wengine hapa mmeokoka, hongereni sana. Wangapi wameokoka? Wow. Sasa ninyi ambao mmeokoka, tunaposema kuokoka manake ni kurejeshewa uzima wa milele. Nyie mliokoka sema nina uzima wa milele. Jipige pige kwa kujigamba kabisa, nina uzima wa milele. Yesu alikuja akarejesha uzima wa milele. Sawa? Tunaposema uzima wa milele manake ni uzima usiokuwa na kikomo, ni uzima usiokuwa na mpaka, ni uzima endelevu ambao Yesu aliuleta. Swali la tano, uzima milele ni nini? Tukisoma kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3 anasema, na uzima milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo kumbe kitendo cha kumjua Yesu na nguvu zake na uweza wake, huo ndio uzima milele ambao utakusaidia katika maisha yako, hata kama utakuja kumaliza muda wako wa kuwa hapa. Ukianza kujitegemea mwenyewe na maisha yako, utashangaa hauyumbi. Kwa nini hauyumbi? Una uzima milele. Hata kesho unakuja kuwa na maisha yako, upo kwenye kazi yako, umeajiriwa kwenye kampuni kubwa, au na wewe umefungua kampuni kubwa, una ofisi zako, hii feni ndio kiyoyozi, unazunguka tu hapo kwenye kiti. Hivi unajua siku moja utakaa kwenye kiti unazunguka, unagonga gonga tu hivi mezani. Hello? Okay. Niletee juisi hapa ninywe. Umeleta juisi gani? Embe. No, leo sijisikii kunywa embe. Niletee tropical. You know, okay, actual. Hivi unajua kwamba hiyo siku inakuja?
Kiyoyozi kana kupepea tu hivi, yani ndani unaingia ni joto, ni baridi. Unagonga gonga tu hivi. Hapo umening'iniza funguo zako za gari. Kwamba utatoka hapo ni kubonyeza tu hivi. Twip, unasikia twi twi twi. Unaingia kwenye gari yako. Hebu jaribu kuendesha gari. Jaribu, weka gia. Ingiza gia, ingiza gia, ingiza gia. Haya, kata kona, kila mmoja kata kona, kata kona, kata kona. Piga honi. Ehe. Unajua siku moja utakuja kuwa na maisha hayo? Muulize mwenzio, unajua siku moja utakuja na maisha hayo? Mwambie mwenzako kwamba maisha mazuri yanakungoja. Ila hamtamsahau mkurugenzi wenu. Wangapi watamsahau mkurugenzi wao? Wangapi watamkumbuka? Ehe, ni muhimu eh? Ehe. Kipindi hicho atakuwa amezeeka, anatembelea mkongojo. Wewe ni nani? Mimi ni Mary, Mary. Mary, okay. Ehe, niambie. Nimekuja nikuchukue uende hotelini ukale kuku kwa mlija. Mnampeleka mkurugenzi akale kuku kwa nini? Kwa mrija. Kwa nini? Kwa sababu unamjua nani? Mungu. Huo ndio uzima milele.
Kwa hichi kidogo tulichokipata.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Amen.
Asanteni sana.
Asante sana. Sasa labda tu kwa kifupi tumalize kabisa, tukukabidhi na hivi hapa ni vitu tu vichache.
Nachukua nafasi hii kuweza kukabidhi hivi vitu kwa kama vilivyo. Tumekuja na mchele kilo 40, tumekuja na unga wa sembe kilo 50, tumekuja na sukari kilo 25, tumekuja na mfuko wa sabuni ya unga, tumekuja na sabuni ya mche jamaa katoni moja, na tumekuja na mafuta lita 10, na vingine viko kama hivi kwenye kilo 5, lakini kwa ujumla wake tumekuja navyo pamoja na debe la dagaa.
Amen. Amina.
Naona dagaa
Kwa sababu nawalisha sana maharage.
Amen. Basi.
Ndiyo mboga ninayoweza. So wakipata mboga tofauti, kwa kweli ninafurahi maana.
Amen.
Leo mnakula dagaa sasa.
Amina. Na mtendaji hapa amekukabidhi bahasha kwa sababu tuliona kwamba hatuwezi kubeba nyama, hatuwezi kuja, kwa hiyo kwenye bahasha humo pesa iliyopo inaweza pia ikasaidia, ni kiasi cha shilingi 270,000.
Yes. Amen. Amen.
Amen. 250,000. Amen.
Asanteni sana kwa zawadi nyingi ambazo mmetuletea, lakini kipekee kutenga muda kufika kwetu ni baraka kubwa sana sana, maana mambo ni mengi, shughuli ni nyingi. Ukiona mtu walau ametenga muda kufika kwako kukusalimia tu, hata bila chochote, thamini sana huyo mtu. Kwa hivyo ni upendo mkubwa sana mliotuonyesha sisi, na hamjaja mikono mitupu, mmekuja mmebeba sadaka zenu. Ninaomba zikanene mema mbele za Mungu, na hatuna cha kuwapa, lakini tunaahidi kuwakumbuka kwa maombi kila itwapo leo, ili Mungu hazidi kutanua mipaka yenu na kuwainua kutoka utukufu hadi utukufu. Na karibuni tena na tena mahali hapa.
Naitwa Joseph John, ni meneja wa Revival Church SACCOS. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuja kutembelea kituo hiki cha watoto cha Huruma Children's Home, na kama chama tumefurahi kuwakuta watoto mahali hapa. Tumezungumza nao, tumekutana na walezi wao na tumeona kwa kiasi kikubwa wanatuhitaji kama jamii kuwajali, wanatuhitaji kama wanaushirika kuwajali. Na sisi kama wanaushirika tuna misingi saba ya ushirika, ambao msingi wa saba ni msingi wa kuijali jamii. Na kama Revival Church SACCOS leo tumeona tutimize msingi huo kupitia tawi letu la Tegeta. Na nitoe wito na ninadhani sisi kama chama kwa ujumla tutajitahidi kuendelea kufanya na matawi mengine na hata kitaifa tutafanya tena matukio kama haya. Lakini kipekee ni washukuru sana wanachama wa Tegeta kwa kujitoa kwao, kwa kutoa michango yao na uongozi wao na kamati iliyoundwa kuja kutimiza tukio hili. Na ninaitoa wito kwa wanajamii wengine wa Tanzania kuwajali watoto hao ambao wanalelewa katika kituo hiki cha Huruma, lakini hata kwenye vituo vingine ambavyo vinalea watoto kama hivi. Ni watoto ambao wanatuhitaji sisi. Tumezungumza nao, tumepata historia mbalimbali, maisha yao, namna ambavyo wamekutana na changamoto, namna wanavyosoma na mambo yote wanayokutana nayo mpaka yakawapelekea kuwepo kwenye kituo hiki. Kwa kweli ni watu ambao wanatuhitaji sana kama jamii na kama wanaushirika. Kwa hiyo kila Mtanzania na kila mwanaushirika, napenda kutoa wito wa kuja na kuwajali watoto kama hao kwenye kituo hiki na hata kwenye vituo vingine kama hivi ambavyo vimesambaa kote Dar es Salaam na nchini kote. Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha pia Revival Church SACCOS ili pamoja tuweze kutamalaki kiuchumi. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Winford Malema, ni mchungaji lakini pia ni mwenyekiti wa RC SACCOS tawi la Tegeta, na tukienda ngazi zingine ni mjumbe wa bodi wa chama kwa ujumla, lakini kwa sasa nijitambulishe kwa nafasi yangu ya mwenyekiti tawi la Tegeta. Sisi tawi letu tunaita tawi la Tegeta, lakini kwa sasa ofisi ipo Mbezi Beach, kituo cha Jogoo, nyuma Antigarari, kanisa la TAG pale Mbezi Beach. Na tunamshukuru Mungu kwamba leo tuliona ni vema kama chama au kama tawi tuweze kuja kuona watoto yatima, na tunamshukuru Mungu. Mwanzoni haikuwa rahisi, nilipokuwa ninafikiri na wazo hili au maono haya yalipoingia kwenye kichwa changu, nilikuwa nafikiri na washirikishaji wenzangu, lakini nilipowashirikisha, namshukuru Mungu, nimeshirikisha kamati tendaji, nimemshirikisha mwenyekiti aliyenitangulia ambaye ni Andrea Wiso, wote wakanambia inawezekana. Niliposhirikisha tena wanachama wengi kidogo, nao wakanambia inawezekana. Nilipolileta kwa wanachama wote kwa ujumla, wakanambia inawezekana. Namshukuru Mungu kwa kweli, wanachama kama 36 walijitokeza, wamechangia. Lakini pia jambo hili lilipojulikana na kwa wengine ambao si wanachama, nao wakajitokeza wakachangia. Kwa kweli namshukuru Mungu mno kwa tukio hili zuri na kwa tukio la baraka. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kituo cha Huruma hapa Goba kwa namna walivyotupokea, na tumeuona uhitaji mkubwa sana kwao, uhitaji wao mkubwa sana hapa kituo hiki. Walitueleza kwamba kwa muda mrefu wamewalisha watoto wao maharage, kwa walikuwa wanatamani kubadilisha mboga. Leo tumewaletea dagaa debe moja, wameshangilia sana. Na uhitaji wao hapa ni maharage, ni dagaa, nyama, mboga mboga. Huo ndo walituambia ni uhitaji wao mkubwa sana. Kitu tumewachia 250,000, tumeambia wao ndo watajua watanunua kitu gani ambacho wanaona ni uhitaji wao mkubwa kwa sasa. Na viko vituo vingi ambavyo tungeweza kwenda, lakini bado ni msukumo wa Roho Mtakatifu aliyetusukuma kwamba tuweze kuja hapa. Tunamshukuru Mungu kwa msukumo huo, na tunamshukuru Mungu tumeweza kufika, na kwa kweli imekuwa baraka, watoto wametushirikisha mengi, na tumekuwa na muda ambao tumepangana makundi makundi ili watoto watueleze ndoto zao na kuomba nao, na imekuwa hivyo. Kitu tu kikubwa ambacho mimi nikiseme kwa jamii, kwa uongozi wangu wa RC SACCOS, chama, taifa, ni kwamba kuna haja kama Biblia inavyotuambia, dini iliyo safi ni hii ya kuwatazama yatima na wajane. Kwa kweli itakuwa jambo la baraka sana kama tukijitokeza, isiwe tu tawi, tufike mahali sasa tufanye kama taifa, kwa maana ya chama kwa ujumla, na msimamizi wetu akiwa mwenyekiti wetu Tusane, itabariki na itapendeza sana. Lakini jambo lingine, nitoe mwaliko kwa washirika wa makanisa yetu ya Tanzania Assemblies of God, kwa sababu RC SACCOS ipo kwa ajili ya kuwahudumia wanachama wa TAG au washirika wa TAG. Kwa nitoe wito kwa washirika wote, karibuni tawini kwetu Tegeta, mjiunge au jiunge na tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe, ili uweze kunufaika na chama hiki cha kuweka Na kukopa.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.